Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu vinafanya maisha ya mtu yawe ya kilio. Vitu vitatu vinafanya maisha ya mtu yawe kilio. Ni somo zuri na kuyafahamu ya mambo yatakusaidia sana kuepuka vilio katika safari ya maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu vinafanya maisha yawe ya kilio. Kitu cha kwanza ni mahusiano. Mahusiano yanaweza yakawa kati ya mtoto na mzazi, mahusiano yanaweza yakawa katika ndoa, mahusiano yanaweza yakawa katika ngazi ya uchumba, mahusiano yanaweza kuwa katika eneo la biashara na kadhalika na kadhalika. Katika mahusiano, wewe na mimi tumeona au tumesikia huyu akimkataa huyu na kusema sio chaguo langu, huku akijua kabisa kwa kufanya hivyo anamuumiza mwenzake. Lakini yako mahusiano ambayo yametokea na kupelekea kutokuelewana, na mmoja akaamua kumpiga mwenzake kwa namna ambavyo amempelekea majeraha. Na tumeona au tumesikia wako watu ambao walikuwa kwenye mahusiano wakatofautiana katika kauli au matendo, ikapelekea mmoja kupoteza maisha. Kwa hiyo mahusiano yameleta kilio kikubwa. Yako mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa, nayo yameleta maumivu kwa watu. Wako ambao wamefukuzwa kazi katika mazingira ambayo hawakujiandaa kwa hayo mabadiliko na kupelekea kilio kikubwa kiroho, kiakili, kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo mahusiano yameleta kilio kikubwa. Vilio ni vingi na mahusiano yameumiza watu wengi sana. Dawa yake ni nini? Kabla ya kuwa na mahusiano yoyote, hakikisha unakuwa na mahusiano na Mungu. Ukisha kuwa na mahusiano na Mungu, mahusiano yawe mengine yote yatakuwa salama. Unaweza ukajilinda usiumizwe. Kwa hiyo utaumizwa pale tu mahusiano yako na Mungu yanapokuwa sio mazuri. Lakini mahusiano yakiimarika, hata ikitokea ajali katika mahusiano hautaumia. Kwa hiyo mahusiano yaliyoimarika kati yako na Mungu yanakupa uhakika yupi mtu sahihi wa kuambatana naye, yupi mtu ambaye sio sahihi kwa wewe kuambatana naye, iwe ni rafiki, iwe unataka kuoa au kuolewa, iwe unataka rafiki katika biashara. Ukishakuwa na mahusiano yaliyoimarika na Mungu, uwe na uhakika mahusiano mengine yote yatakuwa salama katika maisha yako. Cha pili ambacho mara nyingi kinaleta kilio katika maisha ya watu ni kutokuwa makini kusikiliza sauti ya Mungu. Kutokusikiliza sauti ya Mungu kumeleta vilio vingi sana katika ulimwengu huu na katika safari ambayo Mungu ametupa. Kuna sauti nyingi mbaya zinasikika, tena kwa sauti kubwa.
Lakini iko sauti inasema kwa upole na kwa utaratibu na kwa hekima, ikikuonyesha njia sahihi ya kupita katika safari yako ya maisha. Na hii sauti imejaa upendo wa kiwango cha juu sana. Ukiwa makini utaisikia, usipokuwa makini hautaisikia, na utasikia sauti mbaya. Na katika safari hii ya maisha ziko sauti nyingi sana mbaya, na zingine zinatoka kwa marafiki, zingine zinatoka kwa wazazi, zingine zinatoka kwa ndugu. Na hizi sauti siku zote zinakuongoza kwenye ubaya. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako, kumbuka kuwa makini sana kusikiliza sauti ya Mungu. Ziko sauti nyingi sana mbaya. Usipotulia, unaweza ukachukua sauti mbaya, ukafanya maamuzi kupitia sauti mbaya na ukaharibu maisha yako. Usikubali. Sauti mbaya mara nyingi zinaweza kukupa ushauri ambao usipokuwa makini unaweza ukafikiri ni ushauri mzuri. Una maneno matamu, unaonyesha una huruma, unaonyesha una upendo, lakini nyuma yake kuna mauti. Kwa hiyo uwe makini sana. Kile kitabu cha Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Kwa hiyo usipokuwa makini, usipokuwa na bidii katika kusikiliza sauti ya Mungu, utasikia sauti mbaya. Na unaposikia sauti mbaya, maanake unaharibu maisha yako. Kilio kinakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo siku zote jifunze kuwa makini. Sauti ya Mungu inasema sana, lakini usipokuwa makini sio rahisi kuisikiliza. Ndio maana Biblia inasema hivi, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa hiyo kunahitajika bidii. Kelele zinakuwa ni nyingi, lakini ile sauti ipo, itakwambia huko unakokwenda unapotea, huyo unayeambatana naye utaharibikiwa. Sauti itakwambia. Usipokuwa makini utasikiliza sauti. Mwili wako nao huo unazungumza, unaweza ukakuingiza mahali pagumu. Usiusikilize mwili, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo moyo unaweza kwa kudanganya. Msikilize Mungu kila wakati, usifanye maamuzi bila kusikia sauti ambayo Mungu anasema na watu wake, anasema na wewe. Jifunze, hichi kitu kitakusaidia sana. Usipokuwa makini, utafanya maamuzi magumu, utaharibu maisha yako, utaishi katika kilio. Kwa hiyo umakini katika kumsikiliza Mungu ni jambo muhimu sana. Vilio vingi ukivifuatilia utakuja kugundua Mungu alishasema na watu, Mungu alishasema na wewe. Mungu ana njia nyingi sana kusema na watu wake. Hata sasa Mungu anasema na wewe. Kuwa makini katika kusikiliza. Usivutiwe na vitu.
Usishawishiwe na vile unavyoviona. Msikilize Mungu na utavuka katika safari ya maisha yako. Kitu cha tatu ambacho kimeleta kilio sana kwenye maisha ya watu ni hiki: kupenda kujulikana au kupenda kuonekana na watu kuwa wewe ni mtu wa kipekee. Imewamaliza vijana wengi, imewamaliza watoto wengi. Usiingie katika huo mtego. Vitu hivi vimeharibu maisha ya watu kwa utaratibu Mungu alivyotuumba. Yeye ndiye anayetutambulisha. Yeye ndiye anayefanya wewe ujulikane na mimi nijulikane. Yeye ndiye anayekutambulisha wewe kwa sababu yake yeye na kwa wakati wake yeye. Tunza sana hili jambo, takusaidia. Kuna wakati wa Mungu kukutambulisha na kuna wakati wa Mungu kukufanya wewe ujulikane na kuna wakati wa Mungu kukuinua wewe. Kuna wakati Mungu anakushusha chini sana. Kwa hiyo usipokuwa na nidhamu ya kusubiri wakati wa kuinuliwa na Mungu, ukatafuta kujiinua mwenyewe au kuinuliwa na watu au kutafuta kujulikana kwa nguvu zako au kwa akili zako, ni kweli unaweza ukafanikiwa, ni kweli unaweza ukajulikana, ni kweli unaweza ukawa juu sana, lakini utakuwa mtumwa katika safari ya maisha yako. Hautapata raha, hautapata furaha, kwa sababu wewe ukuumbwa katika huo utaratibu. Watu wakikuangalia kwa nje wanaweza kufikiri una raha sana, lakini wewe mwenyewe hautapata hiyo raha, hautapata hiyo raha, hautapata, kwa sababu sio utaratibu wa Mungu. Aliyekuinua, aliyekutambulisha, kumbuka ana kusudi lake, na hivyo utalitumikia lile kusudi la huyo aliyokuinua, huyo aliyekutambulisha, utalitumikia, na lina gharama kubwa sana. Hautapata furaha uliyoitarajia. Ndipo kilio kinapoingia katika maisha ya watu. Usiingie katika huo mtego. Soma kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana hufukarisha mtu, naye utajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo usitamani wala usipambane ili ujulikane au utambulike kama we ni mtu wa kipekee. Usikubali. Subiri Mungu akutambulishe. Subiri Mungu akuinua. Na Mungu akikuinua, hakuna mtu akukushusha. Mungu akikupa raha, hakuna mtu akukunyang'anya hiyo raha. Na raha ya Mungu ni raha, ndani yake ina uzima. Mungu akubariki sana kwa tafakari hii, na Mungu akuwezeshe, akuepushe na vilio katika safari ya maisha yako. Barikiwa sana.